Unapoota ndoto unadaiwa. Kuna wale ambao wanadaiwa juu ya mahusiano, wanadaiwa juu ya mahusiano eneo lipi? Anafika yupo kwenye mahusiano, anakubaliana na binti au anakubaliana na kijana kwamba nitakuoa. Inafika anataka kuoa mtu mwingine. Kwanza kitendo cha kuingia agano la makubaliano kwamba utamuoa binti au utaolewa na huyo kijana, alafu inafika saa ya kuolewa unakuja unaishi na mtu mwingine. Maanake kupitia yale maneno ambayo ulijinenea mwenyewe, ambao ulinena, kuzimu akasikia, Mungu pia akasikia. Yale maneno yanasimama kama kifungo kwako. Kama anasimama kama kifungo kwako, maana yake shetani anapata nafasi ya madai juu ya hiyo ndoa nyingine ambayo umeianzisha au juu ya mahusiano mengine ambayo umeanzisha. Unapoanzisha mahusiano mengine, lakini kuna maneno ambayo ulishawahi kutamka nyuma kabla, maanake adui anapata nafasi au anapata uhalali wa kwenda mbele za Mungu na kushtaki. Na ndio maana watu inafika, anaingia kwenye ndoa, anakuwa hana raha juu ya ndoa yake, anakuwa hana raha juu ya furaha, anakuwa hana furaha juu ya ndoa yake, haifurahii ndoa, hafurahii mahusiano ambayo haya ameanzisha kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa. Haleluya! Kwa sababu shetani anakuwa tayari ameshapata nafasi kutokana na maneno ambayo alishajitamkia mwenyewe au alishatamka mwenyewe, kuzimu akasikia. Kupitia hayo maneno adui anampokonya furaha. Bwana Yesu asifiwe.